Power. Bunge power.
Power.
Mi nataka niseme hivi, nataka niseme nimeona President Ruto jana akisema kwamba ameleta Gideon Moi ili Gideon Moi amsaidie afanye Kenya ikuwe kama Singapore. Gideon Moi amsaidie Kenya ikuwe kama Malaysia. Gideon Moi amsaidie Kenya ikuwe kama South Korea.
Mpaka unacheka. Unacheka point yako.
Ruto anasema ameleta Gideon Moi amsaidie Kenya ikuwe kama Singapore, kama Malaysia, kama South Korea.
Kenya ikuwe Singapore.
Mimi nafikiri hiyo ni content creation imeenda wrong. I think it is content creation imeenda vibaya. Na mimi nashangaa sana president, vitu zingine asifanyie content creation. Awache kufanyia kila kitu content creation. Tunajua sisi hapa Kenya kila mtu anafanya content creation kutoka kwa president mpaka kila mtu. Lakini huwezi sema umeleta Gideon Moi akusaidie ufanye Kenya ikuwe kama Singapore. President, content creation kama hiyo wachana nayo. Gideon Moi akusaidie kufanya Kenya ikuwe kama Malaysia, kama Singapore. Na mimi nataka niseme Kenya will never be like Singapore. Kenya will never be like Malaysia. Kenya will never be like South Korea. Haitawahi, as long as we have people like Ruto in power, in the leadership of Kenya, we shall never get to the level of those Asian tigers. We shall never. We shall never. Kule Singapore, billionaires ni innovators. Billionaires ni manufacturers.
Channel yako inaitwa channel yako
Singapore. Billionaires ni innovators Singapore. Watu ambao wana manufacture kitu.
Fundraise. Fundraise. It can be easy.
Kenya billionaires ni politicians.
Hiyo channel ikiishia kwa hizi
How shall we get to the level of Singapore? Kenya billionaires ni politicians who manufacture nothing.
Fun Fundraise.
Nothing in Kenya.
F U F U
But in Singapore, billionaires are innovators.
F U N R
In Singapore, politicians are not billionaires. It is industrialists in Singapore and entrepreneurs who are billionaires.
R E Y R E Y S Media.
In Kenya, the main economical activity for the ruling elites is corruption. That is the main economic activity for them. Hadi in Kenya, politicians are richer than the Kenya government. Do you people know that? In Kenya, politicians are richer than the Kenya government. Politicians in Kenya wanakopesha serikali ya Kenya pesa through treasury bonds. It does not happen in Korea. It does not happen in Singapore. It does not happen in Malaysia, that there are individuals who are richer than the government. People in Kenya steal from the government and lend that money to the government through treasury bonds. Ukisikia treasury bond imekuwa floated ya 100 billion, utasikia banka, sitaki kutaja majina, banka fulani imenunua treasury bonds kiasi fulani, banka fulani imenunua treasury bonds kiasi fulani. Hadi saa hizi deni, local debt yetu, yani deni ambayo serikali inakopa hapa locally imefika 6.3 trillion. 6.3 trillion. Ile pesa ambayo serikali imekopa kwa hizi banks hizi Equity Bank na hizi 6.3 trillion. Yaani wanasiasa wanakopesha serikali ya Kenya pesa. Hatutawahi fikia Singapore ama Malaysia ama South Korea as long as we have mindsets kama za Ruto in power. Hatutawahi fikia. In Kenya, people take money, stealing money from Kenya and take to offshore accounts. Swiss banks. In Dubai, they invest in Dubai. Ukitoa katika economy ya Kenya 1 billion upeleke nje, umeacha pengo kubwa katika economy ya Kenya. Na kuna watu wamepoteza kazi mahali.
Afadhali hiyo pesa basi kama umeiba uinvest kwa economy ya Kenya, isiende nje. Lakini hao wanaiba, wanainvest Dubai. Saa hizi kuna ripoti inasema the largest investors in Dubai as we speak right now, wale watu wana invest in Dubai sana right now are Kenyans. Wale watu wako na pesa mingi kwa Swiss banks are Kenyans, Swiss banks. Na tunaambiwa hapa by 2055 tutakuwa tumefikia Malaysia, South Korea na Singapore. Hatuwezi na hii ukora yenye tuko nayo hapa Kenya, uongozi mbaya. In Kenya, a leadership opportunity is an opportunity to loot public resources.
Nipeane hiyo link yako hapa.
That does not happen in Korea or in Singapore or in Malaysia. It doesn't happen. Hatuwezi fikia uchumi ya Kenya, bado tunapima na bei ya unga.
Hiyo watu
Ukiuliza watu wa serikali saa hii nini inaonyesha ekonomi yetu imegrow, si unaona bei ya unga imerudi chini?
ukiangalia hiyo link, hiyo page ya bunge, hiyo platform ya bunge, natumanga hapo mara mingi sana.
Kama bado 63 years after independence, miaka 63 baada ya uhuru, tunapima uchumi ya Kenya na bei ya unga. Hatupimi na industries. Hatupimi na industries. Tunapima uchumi ya Kenya na bei ya unga. We are still there. Bado tunapima uchumi ya Kenya na bei ya unga. Kama tunaota kama Ruto anataka tukue kama Singapore ama kama Malaysia ama kama South Korea, the first step ambayo Ruto inafaa achukue, the first step ni tuchukue pesa ambayo watu wameloot kutoka kwa serikali ya Kenya ambayo ndio mingi, tuirudishe. Alafu tuchukue wale wezi ambao wameibia serikali ya Kenya, tuwapeleke hapo Uhuru Park, tuwapige risasi. South Korea walifanya hivyo na hizo countries zingine, ili tupige na hiyo kupeleka watu hapo Uhuru Park wapige risasi, na Ruto naye atakuwa pande gani? So mimi nasema Ruto awache hizi vipindi na awache uongo, kwa sababu amesema uongo mingi mpaka bado anajaza uongo juu ya uongo, bado anajaza uongo juu ya uongo. Awache kudanganya Wakenya. Let us speak the truth. Usidanganye Wakenya ati by 2055, in 30 years, tutakuwa tumefika kama Malaysia. Tuko na vision 2030. Hiyo vision 2030 tumefikia wapi? How far are we in vision 2030? Hata hatujaiachieve. Na mtu anakuja kutuambia tutakuwa kama Singapore. Content creation. Mimi naambia Wakenya, I'm finishing by saying, ikifika 2027 uone mwanasiasa ambaye ana quote Bible verses, toroka. Ikifika 2027 uone mwanasiasa ambaye anatembea na Biblia, toroka. Ikifika 2027 uone mwanasiasa ambaye anatoa machozi, crocodile tears, kimbia. Ikifika 2027 uone mwanasiasa ambaye anapeana pesa, chukua hiyo pesa kula, but mtu kama huyo usimpatie kura. Juu hiyo pesa yake hiyo ni investment. Ile anakupatia kwa shilingi moja itarudi 10 na inarudi kutoka kwa uchumi ya Kenya. Nataka kumaliza kwa kusema hivi, 2027 mimi naamini Stephen Kalonzo Musyoka atashinda William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie saa hizi the most expensive politician to buy in Kenya right now, the priceless politician you cannot buy in Kenya right now is Stephen Kalonzo Musyoka. You can buy Gideon, you can buy Raila, you can buy the rest, but Kalonzo you will not buy him. You will not buy him. You will not buy him. You will not buy Kalonzo. Saa hizi Kalonzo is the priceless politician. And I want to tell you, Kalonzo Stephen will defeat William Samoei Ruto. That is a statement of fact.
Very early in the morning. Another statement of fact I want to tell you. Another statement of fact I want to tell you is that Stephen Kalonzo Musyoka is untainted. He has no scandals in his closet. Kama hao wengine ambao mnajua. Stephen Kalonzo Musyoka is untainted. That is a statement of fact. Another statement of fact is that Stephen Kalonzo Musyoka is a diplomat and a very patient person. Stephen Kalonzo Musyoka cannot kill somebody. That is a statement of fact.
Even a mosquito.
He cannot even kill a mosquito. He can't. Kwa sababu anaogopa anaua uhai. Si kama wale wengine wanashoot shoot Gen Z, piga risasi mguu. Another statement of fact. Na nyinyi wengi huwa mnasema hiyo kitu. Si wengi mnasemanga Stephen Kalonzo Musyoka ni maskini hana pesa. Si mnasemanga? That is a statement of fact. That this fellow has been in government for many years, but he doesn't know how to steal. Pigieni Kalonzo makofi. Si wengine wamekuwa kwa serikali miaka 5 ni mabillionaires. Ruto akiingia 2013 mwenyewe alisema na kinywa chake. Alikiri akasema net worth yake ni 100 million. Saa hizi Ruto ako 51 billion net worth. 51 billion. What does Ruto manufacture?
Number 10 kwa line up ya the richest people in the world.
What does Ruto manufacture? Thank you.
Manufacture.
Thank you. So, my friend, wacha kusema Ruto anauza mayai. Kenchic ambao ni the largest chicken and egg sellers. Kenchic, the largest in Eastern Central Africa. Hawajawahi fika hiyo pesa Ruto ako nayo. Kenchic. Na wanauza, hao ndio the largest chicken sellers and egg sellers in Eastern Central Africa. Hawajawahi fika ile pesa Ruto ako nayo. So yeye anauza mayai ya gold ama ya nini?
Anauza wapi?
So mimi namaliza kusema hivi, my brothers, 2027 ikifika, na mimi nataka kuambia Dr. William Samoei Ruto that Dr. William Samoei Ruto, Kenya was there before you and Kenya will be there after you, long after you. You can loot everything, but please leave Kenya. Wacha Kenya ikue vile uliipata. Wacha Kenya ikue vile uliipata. Namaliza kwa kusema hivi kwamba natoa mwito kwa vijana wote wenye hawajachukua kura, mjitokeze mchukue kura kwa wingi. The only way we shall send Ruto home is not on the streets demonstrating. It is through the ballot. Through the ballot. Kama hujachukua kura hausaidii nchi. Kama hujachukua kura hausaidii nchi. Vijana Kenya mzima, enda ujiandikishe, uchukue kura, ukuwe voter. Ili tufanye hiyo kitu 2027. Ili tufanye hiyo kitu 2027. And to the people who are my age mates, the fathers of Gen Z, I want to tell you, wao ukichukua pesa, upigie mtu kura kwa sababu umechukua pesa, you hate your children and you hate the future of your children. You are very selfish. You are very selfish.
Na wewe ni bure kabisa.
Na mimi nasema shetani ashi, shetani ashi. Asante na Mungu awabariki.